Mama Keiwe.
Alafu sasa
Usingizi gani huo fofofo? Au jana umeamka na nyova na nyomba leo. Mama Kei.
itakuwa jana mmekesha.
Wewe bebe nangu. Ah, nimemkeshesha jana.
Eh?
Eh.
Mimi mzee wewe.
Inata.
Haya mwamshe.
Bebe. Ubebe.
Angalau usichezee hisia zangu.
Sikuchezea hisia zako na wala sikuvunjii ndoto yako. Sisi watu wazima ndo tunajua maisha. Lakini vijana dogo dogo, hata ukipata malaria nakwambia kamwambie babako, kamwambie mamako. Lakini ukipata malaria 200,000, 300,000. Habari ndo hiyo. Hey, samahani mrembo. Samahani.
Bila samahani.
Hapa kidogo tumekaa pagala pagala. Twende pale maana hapa kidogo kuna jua kali. Njoo, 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 usiogope. Yeah. Usiogope, hebu njoo kwanza. Nataka nikuhoji maswali mawili matatu. Umenielewa eh? Hey, jamani, kwanza unaitwa nani?
Lili.
Unaitwa Lilian. Aha. Mbona unaona kama unatokea mabondeni ndio umeolewa huku au ndio unaishi huku?
Ndo nakaa huko.
Yaani mtoto mzuri kweli ukakaa mabondeni. Sasa ukija kuvunja mguu mtoto mzuri what happened?
Sasa nikae wapi?
Jamani, haifai mtoto mzuri wa hivi wewe ukakae mabondeni. Unatakiwa ukae huku juu. Hata mvua za masika zikija zile mafuriko haya kukuti. Ndio maana yake. Hey, what is this bwana? Hmm? Sasa kwa hiyo umeolewa? Bado. Sasa mimi nakupenda mwana wane. Unaona manga kusifia kote lakini nimekulabu kishenzi. Haiwezekani uishi ukiishi na watu kama sisi, huwezi kuishi mabondeni bwana. Unaishi huku juu town, nini mambo yanakuwa safi. Umeelewa bwana? Tena mimi ninapokupenda mimi sio kupenda kama sio kama vijana. Oh, nakupenda kumbe hamna lolote. Mimi nakupenda tu ukifariki dunia na mimi nafariki dunia. Ndio maana yake. Yaani ukifa mimi sio nalia mpenzi wangu kafa, unakufa na mimi nafariki.
Acha masiara.
Haiwezekani wewe ufariki mimi nibaki duniani. Umenisoma vizuri? Umenisoma vizuri?
Nakusikiliza.
Na mimi niko mkweli zaidi. Sio vijana sasa nako, nakupenda, ukiomba tena soda akupi. Hata ukiumwa akuhudumii. Ukipata malaria anakukimbia. Ila kwa kweli.
Basi sawa.
Au sio? Yaani mimi ninakwambia ukifariki dunia bwana, mpenzi wangu kafa, sio nalia, mpenzi wangu kafa, na mimi nakufa hapo hapo. Hapo wewe umefariki njoo umekufa na mimi nafariki. Nachukua nani tena singoji siku 40 sijui siku hiyo hiyo nachukua kamba nche najinyonga mpenzi wangu kafa.
Basi sawa.
Ah, let's go my dear. Wewe ulikuwa unaenda hivi.
Nilikuwa naenda huko.
Sasa ni follow me. Na mimi nilikuwa nashuka bondeni kidogo na mipango yangu. Ni follow me. Sawa?
Sawa.
Twende. Nifate mimi my dear. Yaani wewe ukifa tu na mimi nafariki. Ukifa na mimi nafariki dunia. Yeah. Ndio mapenzi yanapotakiwa. What is this? Yaani wewe ufe mimi nikuache. Wewe ukifa na mimi nafariki. Habari ndio hiyo. What is this? Yaani wewe acha tu. Yaani my dear. Yaani mimi sio kama wale masharobaro si nani. Mimi nakupa it is a true mtingi wa very serious. Kwamba mimi nakupenda kufa na kufaana. Yaani ukifariki dunia wewe na mimi nafariki dunia. Habari ndio hiyo. Hata ukigongwa na nyoka. Na mimi namtafuta nyoka nigonge nifariki.
Sawa.
Ndio maana yake. Nakupenda kwelikweli. Nikutoe gule gete wanavyosema hawa kina nani hawa Wasukuma. Nikutoe gule gete. Gete gete, yaani nakupenda kwelikweli.
Angalau usichezee hisia zangu.
Sikuchezea hisia zako na wala sikuvunjii ndoto yako. Sisi watu wazima ndo tunajua maisha. Lakini vijana dogo dogo, hata ukipata malaria nakwambia kamwambie babako, kamwambie mamako. Lakini ukipata malaria 200,000, 300,000. Habari ndo hiyo. Umepata matatizo milioni. Nataka gari. Nataka gari.
Sawa.
Inategemea na gari yenyewe. Unaona hiyo? Lakini siwezi kukuacha kamwe.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa?
Sawa.
Haya basi, ishi kuwa na amani.
Niko na amani.
Acha mimi nikatafute maisha, si ndio?
Sawa.
Anyway.
Hebu nichome kidogo. Mpaka nikwambie. Oh bebe, ila kwa kweli. Hawa unipendi nikifamia tena wewe ufi.
Nitakufa pia. Nitakufa wote.
Wewe. Hebu niache huko. Anakuja sawa? Acha nitafuta maisha my dear. Ya Mungu, nikifa tunaona fariki. Na ila kwa kweli.
Haya, nakusubiri.
Haya, amani na upendo. Okay. Peace and love. Est-ce que c'est bien à comprendre? Say oui, say oui. Okay. Unaona swaiba wangu? Yaani swaiba mimi nina mke mzuri. Yaani mtoto mbichi kama malaika, kama Mwarabu. Nishamwahidi. Mke wangu ukifariki dunia na mimi nafariki dunia. Siwezi akafariki dunia mimi nikabaki duniani. Nitakuwa simpendi. Umeelewa eh? Sasa mbona umelala?
Mama ya nini jamani mzazi? Nini?
Sasa ninachokwambia hapo unielewi. Eh?
Sasa mzee, taratibu, hata bungeni wanapokaa taratibu. Unashtuana nini? Wengine tuna mangiri, tuna mapresha, tuna TBS.
Umeona eh? Sawa, lakini umenielewa.
Ulikuwa unasema nini?
Kweli wewe umelala bungeni. Yaani na binti mzuri sana, mke mtarajiwa huyo. Mtoto mzuri, yuko vizuri. Yaani nia na madhumuni ni kwamba nataka nifanye mpango niwe naye ndani. Lakini nishamuahidi kwamba mimi we ukifariki dunia wewe mke wangu na mimi najinyonga hapo hapo nafariki dunia. Ehe, sio vijana sasa hivi hawa. Maana vijana sasa nakupenda, nakupenda ana haifiki dunia naye anamsaliti. Siku mbili tatu kashamsahau. Lakini nishamwambia bibi, mimi nakutaka nikuoe, ila nakupenda kwa dhati. Wewe ukifariki tu na mimi nafariki hapo hapo.
Wangu. Sawa sawa.
Umeelewa?
Sasa we mzee bwana, jambo ulioliongea hilo thabiti. Sijui unanielewa?
Ndio.
Yaani uko vizuri mzee wangu. Kwanza we mzee wa zamani.
Ndio maana
Yaani wengine wanasemaga mzee wa busara.
huwezi kumuongopea binti bwana.
Huwezi kumwongopea. Kuna wengine.
Unamwambia ukweli, vijana ndio wanaogopa sasa hivi.
Sasa kama sisi vijana akitaka dela tutasikia oh, kamwambia babako mzazi.
Umeona hiyo?
Nenda kwa mani yu, mani yu manake mama. Nenda kwa mama.
Umeona hiyo?
Sasa wewe umeongea thabiti. Kwa hiyo yuko wapi?
Sasa yuko wapi? Mke yuko nyumbani katulia kwa raha zake. Inabidi twende ukamuone tu, ukamtupie jicho tu shemeji yako. Sio siku kwa siku tu ukimuona uanze kumtongoza. Lakini ukishamjua inakuwa ni la duniani.
Wala. Ni kweli.
Tujage.
Kwa hiyo yuko geto.
Bebe tujage lule iko geto kwa raha zangu. Yes. Hakika.
Twende geto.
Iko geto eh. Hakika kweli nampenda.
Sasa.
Na hakika akifariki lazima nami nifariki dunia.
Sawa sawa. Lakini hiyo ni ahadi.
Ndio maana yake.
Hata unapokuwa nani hii wanaita aziri, sijui waziri, kuwa unapokuwa hauna mtoto ila ukimwomba Mwenyezi Mungu nijalie nataka niwe na watoto mapacha, nitajenga nyumba ya bati, alafu sasa mwisho wa siku unakuwa na mapacha ujenge nyumba
Utapata. Ya bado unajenga nyasi.
ya nyasi.
Ila kwa kweli bebe nangu tujage lulu. Twende ukamuone shemeji yako.
Basi haina shida mzee wangu.
Chuma? Yeah.
Haya.
Let's go.
Usije tu ukamsaliti.
Ah, wapi? Haiwezekani.
Ukawa msaliti Yuda. Kumbe nyumbani huko.
Huwezi kumza. Ah, wewe uko na wewe ndio umejenga huko na hadi nyumbani huko wapi? Nyumbani huku. What is this bwana? Huku.
Huko.
Yaani karibu sana ndugu yangu, karibu.
Asante sana.
Hapa ndo nyumbani. Hapa ndo geto langu. Yaani, hey, wewe acha tu. Nampenda mke wangu, nampenda huyo binti. Hey, yaani nakwambia nikipata bahati ya kumoa. Yaani kama nilivyokuambia akifariki dunia mimi nafariki dunia. Eh bwana, karibu sana.
Asante bwana, mimi nashukuru sana.
Karibu.
Lakini mzee wewe bwana, wewe haudanganyi. Wewe sio mdanganyifu.
Vua viatu. Sio unaingia na miatu yako, karibu. Oh.
Haya, asante sana.
Bibi umelala? Hey, jamani umelala? Yaani binti tu mdogo mdogo.
Sawa sawa. Wasukuma wanasemaga kula chuma iko.
Umeona eh? Mama K. Mama K we.
Alafu sasa
Usingizi gani wewe fo fo fo? Jana umeamka na nyomba leo. Mama K.
itakuwa jana mmekesha.
Wewe bebe nangu. Ah, nimemkeshesha jana.
Mimi mzee wewe.
Inata.
Haya mwamshe.
Bebe. Ubebe. Yeah.
Hapa akianza kulala huyu. Yaani fofofo kama pono.
Anaitwa nani? Gigimani. Eti Gigimani. Nani jina?
My dear.
My dear.
My dear. Mbona anarutia mashaka? Sasa usimpime wewe, kwani wewe ndo mkeo?
Licha mkeo.
Sasa unapompima hivyo unampima wewe ndo daktari wake.
Mbona Haya, mpime sasa basi jamani.
Kumpima nimpime mie kwanza nianze kwenye nyonga. Mbona hapo mwi vizuri? We. Mama yangu hamna kitu. Ndio umefariki. Wewe umefariki dunia. Mama. Mtume. Bwana hamna kitu ndugu yangu. We.
Sasa kama hakuna kitu mimi nifanyeje? Mzee tusikilizane.
Bwana umeshafariki dunia. So ufanyeje? Sisi watu wazima. Huu binti naona tele ameshafariki. Naona kikiki za juzi zile na jana. Naona zimefanya mpaka fariki dunia na mawazo sijui. Sasa fanya na mpango tuwatafute wazee wenzetu, tuwatangazie na majirani kwamba ndo balaa duniani tulio tunampeleka nyumbani kwao ama vipi? He, wewe bibi.
Unaona? Wewe unamchukua mtoto wa mtu hujui kwao au wala wapi. Bwana sikiliza. Wewe mzee ulikuwa unasemaga kabisa kusema oh, mwanamke nani mke wangu akifa na mimi nakufa, au mke wangu akijinyonga na mimi najinyonga. Sasa nisikilize. Kitu hiki, kitu kimoja.
Nakwambia nani sasa?
Tulia.
Ngoja kwanza.
Nini?
Habari hizi kama hadithi tu. Yaani afe na mimi nife. Wewe kakwambia nani?
Wewe nani? Mwenyezi Mungu anakuambia unapoweka ahadi basi timiza ahadi. Sasa wewe ulitimiza ahadi ndio hii hapa.
Wewe. Wewe kama kufa sikatangulia yeye afe, mimi nife vipi?
Wewe nakutafutia kitanzi, acha mambo yako bwana wewe.
Kitanzi hicho ndio ilaje?
Wewe mwenye uliahidi, oh, ukijinyonga na mimi najinyonga.
Unaweza ukaahidi lakini ukawa huna. Hata kwenye maharusi hivyo bwana Idi, mimi mchango wangu nitaleta kiasi fulani. Lakini natakiwa kama hana unamlazimisha. Na mimi nimemwahidi kwa ila lakini sio kafanya na mimi nife. We, ubwabwa na nyama mtamu wewe.
Mzee sawa.
Siwezi kufa. Siwezi kufa. Siwezi kujiua. We. Haiwezekani yani afe yeye na mimi nife. We, mapenzi aina gani hayo? Ubwabwa na nyama mtamu.
Wewe
Kama ikatangulia mbele ya Mwenyezi Mungu atangulia yeye.
toba.
Hey, mtume, mama yangu. Hey, mpenzi wangu umefufuka.
Kwa hiyo ulikuwa unipendi. Wewe ulisema una habari za vijana mjini.
Sasa mimi si nilikuwa nimezungumza tu na kupenda, umefufuka kumbe. Hey, bwana mzima bwana.
Wewe kwa hiyo ulikuwa unipendi.
Kwa nini sikupende mpenzi wangu?
Si ulisema kwamba nikifa tunakufa wote.
Sasa umekufa.
Sasa ndio mambo gani haya unakuja kuleta?
Ha, mpenzi wangu umekufa. Ungekuwa umekufa sasa ningekuona kakabu. Sasa umekufa.
Nimekusikia kila kitu ulichokuwa unaongea.
Nisamee.
Tuachane.
Nisamee bure.
Ulisema una mambo ya vijana yani wewe.
Sasa tuachane hiyo vipi bwana mkubwa? Bwana.
Na mimi tusikilizane na wewe dada, angalia. Sawa? Wanakuambia mwepo kapele vakaya ni vikongo.
Yaani mimi nimetoka kwa vijana nimeona wewe mzee umetulia, kumbe wewe mzee na wewe hamna kitu.
Angalia.
Ngoja bwana mkubwa.
Sasa.
Bwana naomba nipe nafasi na mke wangu samahani kidogo.
Nimewasikia wote sasa mnaongea hapa. Nilikuwa nawasikia.
Nipe nafasi na mke wangu jamani.
Kwa hiyo mimi niondoke.
Wewe nenda tu.
Haya, dada.
Nitamaliza mimi na mke wangu.
Sawa, maliza.
Mimi nikifikiri kafa bahati mbaya. Haya baba, lakini umemuona shemeji yako?
Nishamuona huyo.
Chuma cha nguvu, japo amefariki amefufuka sio mbaya.
Haina shida.
My dear. Nisikilize basi my dear. Nisamee bure tu. Ile ni ahadi nimeweka, lakini sometime ahadi naye inakuwa ndo vile.
Wewe muone.
Unaona? Mimi muongo. Nisamee mpenzi wangu.
Sitaki.
Ndio my dear wangu. Jamani, jamani.
Sitaki.
Jamani.